Simba kuingia kwenye hatua ya robo finali tena kwa kipigo kizito nyumbani. Mechi umeionaje?
Kwa Tanzania, sio Simba peke yake. Huu ni ushindi ambao ni mzuri kwa Tanzania. Nimefurahi Simba wamerudi leo kwenye mpira wao ambao watu wengi walikuwa wanataka. Ni dhahiri kocha ameonyesha uwezo wake mkubwa, timu imebadilika na leo Chama amezaliwa upya. Sio Chama ambaye hapa katikati alikuwa Chama. Sasa hivi Chama amerudi upya kabisa. Kwa hiyo mpira ule ulikuwa ni mzuri sana na Simba wanastahili pongezi kubwa sana.
Lakini ni unahisi Chama alikuwa anakipitia katika wakati wa hivi karibuni ambao unaona leo sasa amerudi kama Chama yule mwenyewe?
Ameonyesha bidii kubwa, ameonyesha uwezo mkubwa wa kutoa pasi, ameonyesha uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Sasa nakuombeni waandishi, wiki jana mliongea habari za Pacome sana. Sasa nakuombeni wiki hii na nyinyi muongee habari za Chama basi.
Au watu endelea.
Sawa, licha ya Simba kufuzu kwenye hatua ya robo finali, lakini wananchi pia wamefuzu. Unazungumzaje hii ya kupeleka timu mbili kutoka Tanzania?
Huu ni ndio maana nimesema tangu mwanzo ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania. Kwa hiyo leo tuna furaha, timu zetu mbili za Tanzania zinawakilisha Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo tuwaombee dua wote waendelee.
Pengine wanaweza wakawa wanaogopa.
Asante.